Dar es Salaam anakufundisha kwa nini sufuria za pressure cooker huwa zinatoboka sana hapa na nini kinachohitajika kufanyika na jinsi ya kubadilisha hii safety valve. Kwanza kabisa leo nitakuelimisha jinsi gani, kwa nini hii valve mara nyingi sana inaungua. Unaweza kuona inatokea tundu kama hivi hapa kwenye pressure cooker. Unapopika utasikia puu, kitu kama hicho kimetoka, afu mvuke yote inatokea hapa na sufuria yako haitapiga firimbi. Kwa hiyo kwa nini inaungua hii? Kwa sababu mara nyingi sana maji wakati unapika, ukiweka kupika labda maharage yameishia hapa, alafu maji yakiwa madogo yakishaisha yakikauka, hii hapa inaungua. Safety valve yetu inaungua kwa sababu ya maji kuwa madogo, au mara nyingine sana pia raba yako ya ndani hii nyeusi ikiwa imeshakauka, ukiona maji yako yanavujisha unapopika sufuria yako hivi jikoni, ukiona maji yanatoka hapa pembeni yanavuja, hii itaungua muda si mrefu. Kwa hiyo reason ya kwanza, sababu ya kwanza kuungua ni maji yakiwa madogo unapopika, hii safety valve yako inaungua kwa sababu ya usalama wako ndani isilipuke, inaungua. Ya pili, maji hii raba ya ndani ikiwa imekauka huwa inaua hii safety valve, kwa sababu maji yakishakauka ndani sufuria lazima itapiga mzinga. Kwa hiyo waliotengeneza sufuria hizi aina za India huwa wanawekaga safety valve kwa sababu ya usalama wako. Sababu ya tatu na mwisho kabisa, hii valve inaungua kwa sababu hizi tundu hapa, unaweza kuona hizi tundu zinatakiwa ziwe safi kabisa, isiwe imeziba. Yaani hapa unaweza kuona hizi tundu zinatakiwa ziwe safi. Ukiweka pini yako hapa inatakiwa itoke upande wa pili. Nitaonyesha baadaye jinsi ya kusafisha na kufanya kuzingatia vitu tano muhimu kwenye pressure cooker unapopika. Kwa hiyo ukiona pressure cooker yako imetoboka, usithubutu kufunga bolti kama hivi, wala nati hapa, au kuweka vijiti. Mara nyingi sana watu unaweza kuona hapa, mara nyingi sana watu wanaziba na vijiti hivi au tangawizi au kitunguu hapa ili isitoe mvuke, lakini hii ni bomu kabisa, unajitengenezea wewe mwenyewe, italipuka, itakuwa balaa tupu. Kwa hiyo hakikisha ikiwa tundu imeshatoboka, unatakiwa kubadilisha safety valve yako kwa ajili ya usalama wako. So kwa hiyo ukiona usizibe na vijiti, unatakiwa ubadilishe na valve nyingine mpya. Unaweza kuona hii ni mpya, haijazibwa, hii ni original valve. Kwa hiyo hii unatakiwa ubadilishe, iliyotoboka unaweka nyingine. Ziko aina mbalimbali kutegemea na aina ya pressure cooker. Hii ni aina ya Pigeon na Prestige, zinakuwa kama hivi. Alafu kuna nyingine unaweza kuona hii ni Vinod. Kwa sufuria, kila sufuria inakuwa na valve yake, zipo dukani kwetu, kama unahitaji kubadilishiwa unaweza kuja, lakini kama imeharibika hakikisha unabadilisha, una fit ile ile original ya kwake ambayo imeharibika. Kwa hiyo sasa tunaenda kwenye stage ya pili. Kwa nini, jinsi gani sasa ya kubadilisha? Yaani usiweke hizi nati na bolti mo ndani tafadhali, kwa sababu ikilipuka itakuwa ni mzinga wa bomu. Hakikisha unatoa hii valve ya zamani. Unatoaje? Unachotakiwa kufanya, ngoja niweke sufuria yangu hapa pembeni na hizi valve zangu. Natakiwa kufanya nini ili niweze kubadilisha? Nahitaji pliers tu na kijiko ambayo unaweza kila mtu anayo nyumbani. Kama huna long nose unaweza kutumia hata pliers ya kawaida ambayo inasaidia tu kufungua. Kwa hiyo jinsi ya kufungua na kuonyesha hapa, unashika pliers yako, unajaribu, hii ni nati ya kawaida tu, kwa hiyo unajaribu kufungua, unafungua tu hivi. Naweza kuona hapa hii inafunguka. Imeshafunguka valve yetu, tunatoa. Kwa hiyo hapo unaona, unaweza kuona hii ni safety valve, ni kwa ajili ya usalama wako, usizibe hapa hata siku moja. Unaweka mpya mpya hii hapa ya kwetu. Procedure ina ile ile, unachukua unaweka valve yako hapa, alafu huku unachukua unafunga kama nati ya kawaida tu.
Shafunga tight, lazima uikaze na pliers. Kwa hiyo hakikisha unaweka vizuri, unakaza pliers yako hapo. Hapo ni safi kabisa, tight. Unaweza kuona tushabadilisha valve yetu imekuwa jipya. Kwa hiyo unaweza kuona hapa valve yetu ishabadilishwa na hii sufuria unaweza kuitumia. Kwa hiyo hakikisha unapoona tundu maji yanatokea hapa, badilishe valve yako. Mara nyingi sana inakuwa ngumu kufunguka. Ngoja nionyeshe sample nyingine. Hii ilipigwa bolti, tunatoa hii hapa. Toa bolti kwanza. Alafu kama ni ngumu unaweza kuweka kijiko hapa kusaidia kushika hiyo valve, na unachukua pliers yako, labda unamwomba hata mtu au ndugu akushikia hapa. Unaweka hapa vizuri. Ukishaweka hapa, unachukua pliers yako au long nose. Ngoja niwaonyeshe, naweka kijiko changu hapa kwenye groove, alafu nafungua. Mara nyingi sana inakuwa ngumu sana, unaweza kuweka hata mafuta hapa ya WD-40 au mafuta ya cherehani ili kulainisha hii. Alafu unachukua pliers yako, najaribu kufungua hapa. Hii inafunguka vizuri. Shikilia hiyo ili isicheze, kama inazunguka unashikilia na kijiko hapo. Kwa hiyo hapa unatoa valve yako ya zamani. Unaweza kuona safety valve yako ishatoka, unafunga nyingine hapa, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo hakikisha unapotumia sufuria pressure cooker, ukiona siku imetoboka, usizibe hapa na kijiti, hiyo ni bomu kabisa, italipuka hatari sana. Uje ubadilishiwe hii au ukanunue spare ufunge mwenyewe, lakini hakikisha lazima unabadilisha hii tundu. Kwa hiyo unapoona sufuria ina hitilafu kama hii, hakikisha pia unakagua raba yako. Unaona kwenye kesi hii raba ilikuwa imeshaliwa na panya, kwa hiyo ilisababisha hii valve kuungua. Kwenye hii kesi hii hapa maji yalikuwa madogo, kwa hiyo hii ilitoboka hapa. Kwa hiyo ikiharibika usiogope, unabadilisha kama kawaida, haina hitilafu, haina shida yoyote, ni kazi ndogo sana, unaweza kufanya hata nyumbani kwako ili uweze kuendelea sufuria yako kuitumia vizuri. Sufuria ya ujazo zinakuwa na valve ziko aina nyingi sana. Unaweza kuona hii ni kampuni ya Hawkins, hii ni Vinod, hii ni Prestige. Kwa hiyo zinatofautiana jinsi unavyoona shape zake zinatofautiana kutegemea na aina ya pressure cooker. Hakikisha unabadilisha valve yako, usiendelee kutumia hivyo hivyo au kuziba, italipuka kama bomu hivi. Tunayo pressure cooker tutakuonyesha baadaye ilivyolipuka, inapinda sufuria. Bili ya hospitali huwa ni kubwa sana kuliko kubadilisha valve. Hizi valve zinauzwa 5,000 tu, unabadilisha alafu unaendelea kutumia sufuria yako kama mpya. Karibu sana kwa Fundi Dar es Salaam. Usikose kuandika kwenye comment section yenu kama una swali yoyote au kama una idea kwetu ilete, tutakurekebishia. Karibu sana kwa Huduma Uhakika Tanzania.